Naam, karibu mtazamaji wa Clan TV online katika kipindi cha Ramani Show. Inaitwa Babu Ali TZ, Babu ALLYTZ, that's my name. Na leo niko na mshikaji ambaye anafanya muziki wa kizazi kipya ama Bongo Flava. Ningependa labda tufahamu na tungependa sana tujue anafanya muziki wa aina gani hasa, maana katika Bongo Flava tunafahamu kuna kila aina ya muziki, kuna reggae, kuna R&B and that stuff. Unaitwa nani jamaa?
Naitwa Kenny Mitti.
Kenny Mitti. Kiufupi Kenny Mitti, mtu akisema jina la Kenny Mitti, yani labda inamaanisha kitu gani hasa?
Kenny Mitti ni jina langu kabisa halisi. Naitwa Kenneth Mitti. Kwa Kenny Mitti ni kifupi tu cha Kenny Mitti ni kifupi cha Kenneth Mitti.
Okay, safari yako ya mziki ilianza rasmi ilikuwa ni mwaka gani?
Kwa swala la kuimba, kama kuimba mimi nimeanza zamani, maana nakumbuka kwa ufupi tu naweza kueleza kwamba nimeanza 2004 mitaani kwenye promotions za mitandao ya Voda, ya mitandao ya simu. Kipindi hicho ikija mikoani kule tulikuwa tunaimba. So kupitia hizo mashindano ya mitaani vikanikuza, ile passion ya muziki ikazidi kuwa ndani mwangu, nikaendelea nikaendelea mpaka ilipofika 2012 nikafanya nyimbo yangu ya kwanza kwa Shade Clever, ambayo ilikuwa nyimbo nzuri though haikupata airtime kwenye media, lakini ilikuwa ni nyimbo nzuri na nyimbo ambayo ilinitambulisha kwa watu wengi ambao wengi walinifahamu kwenye blogs nyingi, ilikuwepo, ilikuwa inaitwa Money. Kwa nikaendelea taratibu tu na 16 ndio nikatoa nyimbo yangu ya kwanza ambayo ilikuwa ni nyimbo kubwa tu ya Zombo ambayo nilifanya chini ya Mr. T Touch, na yenyewe nyimbo mapokezi yake yalikuwa ni mazuri, yalikuwa ni makubwa, tukafanya interview nyingi na mipango mingine ikaendelea mpaka leo hii. Mpaka sasa hivi nina nyimbo kadhaa, nina nyimbo nyingi sana, nimeshafanya mpaka album, na album kabisa kwa Mr. T Touch. So ni swala la muda tu na wakati wa kuja kuitoa.
Okay, ngoma ambazo zinakuwa zinatoka kwa mara ya kwanza zinakuwa hazifanyi vizuri, tunafahamu. Na and then kuna ngoma ambayo inatoka ya pili ndo kidogo inakuwa watu wanaifahamu kama ya kwanza. Kwa nini ngoma ambayo inakuwa ya kwanza ambayo wasanii wengi sana ambao wanafanya imani kwamba ni ngoma ambayo itakuja kumtambulisha, na kwa nini inakuwa ni tofauti?
Unajua muziki ni kama ukuaji, muziki ni hatua. Kwa mara nyingi unavyoanza unakuwa unaanza katika level fulani ya ukawaida. Kwa mara nyingine unaweza ukatoa ngoma lakini isifanye vizuri kama matarajio yako, lakini pia unaweza ukatoa nyimbo na ikakutoa. Maana tuna ushahidi tu wa watu wengi ambao wametoa nyimbo ya kwanza na ikawa hit song. So sometimes inategemea tu na mtu na mtu na pia na budget yako ulivyojipanga. Unaweza ukatoa nyimbo ikawa kali lakini isifikie malengo. Sio kwamba ile nyimbo ilikuwa mbovu, no. Tatizo linakuja kwenye budget yako uliojipanga, management yako ilikuwa vipi, nyimbo umeipush kwa kiasi gani. So ni swala tu la unavyojipanga, unatoka vipi.
Okay, na katika swala lako la mziki tukiongelea kwa sasa hivi, labda una management yoyote ambayo inakusimamia?
Right now sina management, though nina watu baki tu ambao wananisupport na kuwa na push kazi zangu kwa style hiyo.
Unaonaje watu baki? Maana wasanii wengi ambao wanakuja kwenye game sasa hivi wanasema wana watu baki. Unaonaje watu au watu baki ambao wakawa official kuwa kama management yako kwa sasa?
Yeah, inawezekana ni swala tu la ni swala la kifinancial basi. Ni swala la kifinancial, ila inawezekana. So tatizo lipo kwenye financially.
Financially, kwamba watu ambao wako wanakusupport kama kitu gani labda?
Wananisupport kulipia hela ya studio time, wananisupport kufanya videos na kujiweka kama msanii muonekano na vitu vingine.
Okay, labda nikuulize swali. Unamtambuaje labda msanii ambaye amefanikiwa kimziki hasa?
Cha kwanza kabisa unamtambua kwa idadi ya kazi alizofanya, pia unamtambua kwa mafanikio binafsi ya nje na pia jinsi watu wanavyomzungumzia. Na ya kikubwa ndo hicho, kazi alizofanya ndizo zinazomtambulisha msanii. Nembo au kitambulisho chako ni kazi nyingi ulizofanya. Kwa ndio kitu ambacho kinaweza kufanya umtambue fulani na mafanikio yake.
Muziki tangia 2014 mpaka kufikia 2004 wewe. Sasa mpaka kufikia 2018 huu tayari kuna ngoma ngapi ambazo tayari zilikuwa zishaenda media ama pia au zishapita katika mitandao mbalimbali mpaka sasa?
Nyimbo almost 4. Maki ile way back tu tunafanya zile 2004 kuja no, zile tulikuwa tunafanya tu for fun.
Tushaandika nyimbo nyingi, tushajaza madaftari nyimbo, unaandika nyimbo unajaza daftari. Though ilikuwa ni passion, tulikuwa tunafanya kama for fun. So kupitia kuanzia 2012 pale mpaka leo nina almost nyimbo 4 ambazo ziko YouTube, ziko
Labda unahisi ilifanya vizuri ndo safari yako ya music ukaona ndo ile inaanza kusogea?
Zombo.
Zombo ambayo ilikuwa ni ngoma aina gani?
Hii ilikuwa ni ngoma ya kudance, miondoko ya Afro pop, ya nyimbo fulani ya kudance, na Zombo yenyewe kama Zombo ni style. So nilikuwa na introduce new dancing style, lakini ilikuwa ni nyimbo pia yenye maadhi ya mapenzi ndani yake. Yeah.
Okay, ni changamoto gani kwa sasa unaziona katika muziki wako yani?
Changamoto ambazo nakabiliana nazo kikubwa kwanza ndio hiyo management na financially.
Mtazamo wako kimziki wa sasa ambao unauona, unaona mziki unaenda wapi kwa sasa kwa game ya sasa hivi? Mtazamo wako mzima katika game ya muziki wa Bongo Flava.
Kiukweli mziki unakuwa, tumeona kaka zetu na dada zetu wanafanya vitu vikubwa, wanashinda tuzo za nje, tuzo za BET, tuzo za MTV. Ni kitu kikubwa na kinatufariji sisi ambao tunaanza, sisi ambao tuko chini, kwamba tunaona tunaweza pia tukifanya vitu tukipitia njia walizopitia wao, tunaweza tukafika pia na tukaitangaza nchi yetu kama jinsi wao walivyofanya. Kwa hiyo wanatufariji, na kiukweli mziki wetu wa Bongo umepiga hatua kubwa. Nadhani kwa East Africa tunaongoza Tanzania. So tuko vizuri.
Okay, na hizo ndizo story ambazo nimepiga na Kenny Mitti. Umetambua kuhusu mziki wake kiujumla. Mimi naitwa Babu Ali TZ, Babu ALLYTZ, that's my name. Usisahau kusubscribe Clan TV Online. Tukutane tena wakati mwingine.